Kwa taifa zima, miradi aliyoitekeleza, kasi iliyokuwa kubwa kwenye miradi hiyo. Unaowaona hapo kwenye picha yako mtazamaji ni wakazi wa Chamwino Ikulu ambao wamejitokeza barabarani karibu tuna Ikulu hapa ni mkabala tu. Hawa ndio walikuwa majirani wake kwa kipindi chote alichokuwa akifanya kazi hapa kwenye Ikulu ya Chamwino, lakini kwenye kipindi chote ambacho alikuwa akiitumia kama ofisi. Sikiliza nyimbo ambazo wanamsindikiza nazo. Kwa heri Magufuli, kwa heri Magufuli ni miongoni mwa maneno yanayosikika kutoka vinywani mwa baadhi ya wakazi wa Chamwino ambao wamejitokeza kumwaga hayati Dr. John Magufuli. Na nilikwambia hapo awali kwamba sisi tumefika mapema sana hapa Ikulu Chamwino hii leo, lakini tangu tunapita humo barabarani tukutana na aina hii ya watu wakiwa wamejitokeza kwa wingi, makundi kwa makundi, wakiwa wanamsindikiza, wakiwa tayari kumwona na kumsindikiza hayati Dr. John Magufuli. Na ndivyo ambavyo unaona hawajakubali kabisa kwamba mwili upite, na wao wanamsindikiza, mbio zikiwa zinapamba moto kweli kweli, wanakimbizana na msafara wa ambao unaongoza ama kusindikiza mwili wa hayati Dr. John Magufuli. Kwa mbali kabisa kule utakuwa unaona namna ambavyo wanakimbia, si watoto, si watu wazima, si wanaume, si wanawake, wote wapo kwenye safari hii. Unashuhudia namna ambavyo wanaonyesha mapenzi yao, na pengine ni katika kuyaenzi yale ambayo hayati Dr. John Magufuli aliyafanya na kugusa maisha yao. Na mkoa wa Dodoma pengine unaweza ukasema ndio mkoa ambao uliibuka zaidi kwa kipindi cha utawala wa hayati Dr. John Magufuli, kwa namna ambavyo miradi mingi ya kimkakati ilitekelezwa hapa tangu pale alipotangaza rasmi kwamba shughuli za kiserikali zingefanyikia hapa mkoani Dodoma, lakini alipotangaza jiji la mkoa ile halmashauri ya manispaa ya Dodoma kuwa jiji, namna ambavyo thamani ilizidi kuongezeka na ile miradi aliyoitekeleza sasa ndivyo ambavyo unaweza kuona. Kwa wakazi hawa wa Chamwino, tunaelekea karibu kabisa na eneo ambalo ipo hospitali ya Uhuru, hospitali ambayo ndio ilikuwa ni kama inawanufaisha wakazi hawa kwa kiasi kikubwa, ambao walikuwa wanalazimika wafunge safari ya umbali mrefu kuelekea mjini kupata huduma za afya katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma maarufu kama General, lakini wakati mwingine wakilazimika kufunga safari ya umbali mrefu kuelekea katika hospitali ya Benjamin Mkapa ambayo na yenyewe ni miaka ya karibuni vile vile iliongezewa nguvu ya kimatibabu na serikali ya awamu ya tano kwa kupewa takriban bilioni 59 kununua vifaa na tiba ambavyo vilikuwa vinasaidia wakazi wa mkoa wa Dodoma, lakini wakazi wa mikoa ya jirani, hata mikoa ya mbali kutoka kanda ya ziwa, kanda magharibi kule, kanda ya ziwa magharibi, lakini kwingine kokote kule ambako walikuwa wanaona kabisa hospitali ya Benjamin Mkapa ingeweza kuwatatulia shida zao za kiafya kama ambavyo ilikuwa ni adhma ya serikali ya awamu ya tano kuboresha huduma za afya, kuhakikisha huduma za afya zinakuwa ni bora kwa kila liwezekanalo. Ni baadhi ya wakazi hawa wa mitaa ya karibu kabisa na Ikulu wakiwa wanatoa salamu zao za mwisho kwa mpendwa wao. Pengine wao wanaona kabisa watapata fursa ya kwenda katika uwanja wa Jamhuri kule kwenda kumuaga hapo baadaye, baada ya kuwa mwili utaagwa katika viunga vya Bunge ambako sasa hivi ndio msafara unaelekea huko. Kubwa zaidi ambacho nimekiona ama kujifunza kutoka kwenye sura za wakazi hawa ambao walikuwa hapa wanauaga mwili wa hayati Dr. John Magufuli kutokea kwenye viunga hivi vya Ikulu ni simanzi ambayo inaonekana, sononeko likiwa ni kubwa kweli kweli tangu awali kabisa tukifika kwenye viunga vya Bunge, ni namna gani ambavyo hayati Dr. John Magufuli aliyagusa maisha yao tangu ilipotangazwa kifo chake tarehe 17 mwezi huu kwamba mzaliwa huyu wa mnamo mwaka 959 Ilikuwa basi tamati ya uhai wake imefikia hiyo tarehe 17 Machi mwaka 2021, akipata kuishi katika uso wa dunia kwa miaka ipatayo 61. Mwenyezi Mungu akisema basi imefaa, imetosha hapo. Kwa ushuhuda ulioweka basi Watanzania wakukumbuke kwa namna hiyo. Ndivyo ambavyo sononeko likiwa limetanda kwa Watanzania wote kutokana na namna ambavyo pengine kwa namna walivyokuwa wakitaraji mazuri kutoka kwake na yale aliyokuwa ameahidi katika kipindi cha kampeni, basi walitaraji mazuri hayo yangeweza kufanywa, lakini tumaini linaendelea kusalia kwa mtu aliyekuwa anafanya naye kazi kwa kipindi kirefu kama msaidizi wake wa karibu ama msaidizi wake wa kwanza, ambaye sasa hivi ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kipindi hicho alikuwa anafanya naye kazi kama makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye ndiye anayetarajiwa kuongoza Watanzania, kuongoza jumuiya za kimataifa, kuwaongoza wakuu wa nchi mbalimbali ambao watakuwa na wasili hii leo, na wengine tulishuhudia kama jana alipowasili Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, ambaye Zimbabwe na Tanzania mfungamano wake ni wa ambaye ni kwa taifa la Zimbabwe limekuwa na mfungamano usiopimika kati yake na Tanzania. Mahusiano yake ni ya muda mrefu tangu kwenye harakati za ukombozi wa mataifa mengi ya kusini mwa Afrika, ambavyo Tanzania ilikuwa mstari wa mbele kupigania uhuru wa mataifa hayo na Zimbabwe ikiwa ni mojawapo na uhuru wake iliyojitwalia na Tanzania alama yake haikufutika. Haikuishia tu hapo, lakini Tanzania ilikuwa mstari wa mbele kupigania taifa la Zimbabwe kutoka kwenye vile vikwazo ambavyo ilikuwa imewekewa na jumuiya za kimataifa, na mapambano hayo yaliendelezwa hata na hayati Dr. John Magufuli ambaye akiwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC alisimama kidete kuziambia jumuiya za kimataifa ziondoshe vikwazo dhidi ya Zimbabwe. Lakini hata alipotoka kwenye madaraka ama kuiongoza ile jumuiya ya SADC, hata tu akiwa tu rais wa Tanzania akipata nafasi alikuwa anazungumza waziwazi namna ambavyo aliamini kabisa taifa la Zimbabwe lilihitaji kuondolewa vikwazo ili maendeleo yake ambayo imeyakusudia basi yafikie. Utaona ni kwa kiasi gani Tanzania na Zimbabwe zimekuwa na urafiki usiopimika, na kwenye urafiki huo ama kupitia urafiki huo ndipo ambapo unaona ni kwa nini Rais Emmerson Mnangagwa amekuwa ni miongoni mwa marais wa kwanza kabisa kuwasili hapa nchini, na hata kwenye salamu zilizotumwa ni miongoni mwa salamu ambazo zilikuwa zimeshiba salamu zile za upendo. Kwenye salamu zao zile za rambirambi alizozitoa Rais Emmerson Mnangagwa zilikuwa ni salamu ambazo kweli zilijaa simanzi ya kuonesha ni kwa kiasi gani taifa la Zimbabwe limepoteza rafiki kupitia hayati Dr. John Magufuli ambaye alikuwa ni mtetezi wa taifa hilo katika kipindi chake cha uongozi. Ni mengi unaweza kuyaeleza kwa namna ambavyo Tanzania imehusika kwenye ukombozi wa mataifa mengi kando na Zimbabwe, lakini sasa inabaki tu kuwa ni alama kupitia kiongozi kama hayati Dr. John Magufuli ambaye hii leo anaenda kuagwa na wakazi wa Dodoma, lakini ikitanguliwa katika viunga vya bunge ambako ndiko msafara unaelekea hivi sasa. Tunakaribia kabisa kwenye hospitali ya Uhuru ambapo huko mpiga picha yangu atakuonyesha tukifikia hospitali hiyo namna ambavyo hayati Dr. John Magufuli kupitia Uhuru sherehe ama maadhimisho ya sherehe za uhuru akasema hapana, ngoja tusogeze huduma za afya kwa wakazi wa Chamwino, ngoja tusogeze huduma za afya kwa wakazi wa karibu na Chamwino ikiwemo wilaya ya Kongwa, waje wapate huduma karibu hapa, si kukimbilia kwenda kupata huduma umbali mrefu katika hospitali ya Benjamin Mkapa ama hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma maarufu kama General. Na uhuru huo ambao unaweza kusema ni kama uhuru uliokuwa ni mara mbili hivi, kwa maana ya sherehe ambazo zilipaswa zifanyike kwa mara mbili. Yeye akasema hizo fedha zielekezwe kwenye ujenzi wa hospitali hiyo iliyogharimu hadi kukamilika kwake zaidi ama takriban bilioni 3 hivi na milioni 600. Unaona hapo namna watu wanavyoaga, sikia salamu hizo.